Kwa moja kutoka ndani ya hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, hifadhi ambayo imetajwa kuwa hifadhi kubwa kuliko zote katika ardhi ya Tanzania. Ni upande wa kusini mwa hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, na hapa ni katika ushoroba au korido ya Selous Nyasa kuelekea nchi jirani ya Msumbiji. Ni zoezi maalum kabisa la sensa ya wanyamapori ambao limekuwa likiongozwa na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI na kushirikiana na taasisi nyingine za uhifadhi ikiwemo Shirika la Hifadhi za Taifa nchini Tanzania kwa maana ya TANAPA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini TAWA na taasisi zingine zote ambazo zimeonekana zinaweza zikafanikisha zoezi hili.
Tunafanya sensa ya wanyamapori kwa sababu tatu au nne za msingi. Kitu cha kwanza tunataka tujue uwepo wa wanyama, aina ya wanyama na mtawanyiko wa wanyama. Lakini kitu cha pili tunataka tujue afya ya mfumo ekolojia. Hii mifumo ekolojia, bila kuwa na ufahamu afya za hii mifumo ekolojia, basi huwezi ukafanya uhifadhi ambao ni endelevu. Lakini kitu cha tatu ambacho unataka kufanya ni unataka kujua ni jinsi gani maendeleo ya binadamu nje ya mfumo ekolojia yanaweza kuathiri mfumo ekolojia mzima. Kumbuka mfumo ekolojia hauko wenyewe. Mfumo ekolojia unategemea pia maeneo yaliyoko nje ya mfumo huo ili kuweza kuendelea.
Umepita pita huko angani kwa sababu najua sensa hii inafanyika kwa kutumia ndege na kuangalia kwa chini, pengine hali ikoje?
Hali inatuonyesha kwamba wanyama wapo, wanyama wamelindwa vizuri, maeneo haya yanasimamiwa vizuri. Tunaona kwamba ndani ya hifadhi tuko salama. Nje ya hifadhi tunaona shughuli za kibinadamu zinaendelea kwa wingi, lakini mpaka hapo tutakapochakata matokeo ndio tunaweza kutoa taarifa maalum kwamba tufanyeje na ushauri wetu.
Dr. Manyanza ni mwenyekiti wa bodi wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI, naye anafika hapa.
Msingi wa utafiti wowote ule, uwe ni wa afya, uwe ni wa kilimo, ni kuamsha uelewa mpana zaidi. Dunia ya leo sio ya mwaka juzi, dunia ya leo sio ya wakati ule wa uhuru. Kumekuwa na mabadiliko makubwa. Biashara bila hesabu inapotea bila kufahamu. Tusipojua idadi ya wanyama tunaowahifadhi, kama wanapungua ama wanaongezeka, ni kazi yetu itakuwa kazi bure, maana hatuna namna ya kufahamu na kupima nguvu ambayo tunaweka. Hatuna namna ya kupima na kuangalia kiwango cha uwekezaji tunaoweka kwenye uhifadhi na kuona kama unaendana, bidii hizi zote zinaendana na matakwa ambayo tunayateka. Njia ya kujua matakwa haya ni kufanya sensa ya wanyama, ujue wako wanyama wangapi, wako namna gani.
Na huyu hapa ni Dr. Koi ambaye ni kiongozi sasa katika zoezi hili, anaeleza ni kwa namna gani zoezi hili hufanyika fanyikaje na pengine science nyuma ya zoezi hili ni ipi.
Njia kuu tunayotumia kwa nchi yetu ya Tanzania ni kutumia ndege ndogo aina ya Cessna, na tunachokifanya kikubwa ni kufanya hesabu ya maumbo au geometry, ambayo unaweza ukaona kwamba unafanya hesabu ya kujua eneo unalolifanyia kazi, na baada ya hapo tunaruka juu ili kuweza kuhesabu wanyama ndani ya umbo ambalo tunakuwa tumelichora hewani kwa kufikirika kwa kutumia vifaa vya kijiografia. Na katika kufanya hivyo tunaweka alama maalum kwenye mabawa ya ndege ambayo sasa yule anayehesabu wanyama anahesabu kwenye eneo ambalo linafahamika ardhini ni kiasi gani, ili sasa itusaidie namna ya kufanya hesabu ya kujua idadi ya wanyamapori ambao wanakuwa katika eneo husika.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.